Habari, karibu kwenye chaneli yetu, na leo tunaenda kupika keki ya machungwa. Ni keki tamu sana, keki laini sana, na tunapika kwa njia rahisi kabisa, kwa njia ya mkaa. Haihitaji oven, ni mkaa tu, na mahitaji yake ni marahisi kabisa, yanapatikana katika kila familia. Kwa hiyo huna haja sana tena ya kwenda kununua keki. Fuatana na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua hatua kwa hatua. Kwa kuanza, tunahitaji unga wa ngano. Huu ni unga wa ngano wa kupika chapati, kupika vitu vyote vinavyohitaji unga wa ngano. Utahitaji vikombe 3 vya unga wa ngano. Vile vile utahitaji chumvi (nusu kijiko Cha chai) na baking powder (vijiko 3 vya chai). Utachekecha unga wako ili kuondoa uchafu uchafu, lakini vile vile utauchekecha ili kuruhusu hewa kuingia. Na kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza link ya subscribe kwenye hicho kitufe chekundu ili uweze kuwa wa kwanza kupokea taarifa zetu, kwa kubonyeza vile vile hicho kikengele ili kila tunapoposti video mpya uwe wa kwanza kuipata. Kisha utaongeza mayai yako 5. Mayai haya usiwe umeyatoa kutoka kwenye friji, yawe ni mayai ambayo yalikuwa katika joto hili la kawaida. Kwa hiyo utachukua mayai yako 5, utaendelea kuyachanganya. Yakishachanganyika vizuri, utaongeza sukari, na sukari ni robo kilo, sawa sawa na kikombe 1 cha chai. Utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako. Na uzuri wa keki hii, sio lazima sukari iwe ile ya unga, hata sukari ya kawaida hauna kazi sana ya kuisaga, kwa sababu mbeleni tutakuja kutumia maziwa ambayo yatasaidia kuiyeyusha kwa urahisi zaidi. Ila kama una sukari ya unga inakuwa ni rahisi, inakurahisisha zaidi. Au kama hauna sukari ya unga, ni sukari ya kawaida, unaweza kutumia grinder kuendelea kuisaga zaidi. Utaongeza maziwa ya vuguvugu, yani maziwa fresh ya vuguvugu, kikombe 1 na robo 3, ambao ni sawasawa na mils 400, haijafika nusu lita, ni sawasawa na mils 400. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako mpaka uchanganyike vizuri. Kisha tutaongeza mafuta ya kupikia sawasawa na mils 150. Utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako vizuri. Kama nilivyosema, hauna kazi sana ya kusaga kwa sababu asilimia kubwa ya vimiminika vinayeyusha ile sukari, kwa hiyo inakuwa imekurahisishia. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri, kisha utaongeza maji ya machungwa. Sasa hapo kwenye maji ya machungwa unaweza kuongeza kutokana na interest yako. Kama hauhitaji kuweka maji ya machungwa, labda unataka kuisikia kabisa kwa ukali wake, unaweza ukasaga tu chungwa kawaida ukachanganyia. Au ukakwagua ganda la chungwa, ukachota kijiko 1 cha yale maganda ya machungwa ukaweka. Kisha tunaendelea kuongeza unga, na ukiongeza unga uendelee kuchanganya unga wako vizuri mpaka uhakikishe unga wote umezama vizuri. Kwa hiyo unaweza ukatusaidia kukuza chaneli yetu kwa kushare, ukashare na watu mbalimbali, au vile vile uka like, ukatuachia comment kwenye sehemu ya comment, au kama unaona uvivu kuchapa comment yoyote basi ukatuwekea emoji ya kimoyo. Inatusaidia sana jamani, inatusaidia kwa channel kukua, lakini vile vile inatutia moyo, na kwa sababu ni support. Kwa hiyo inakuwa inatupa moyo zaidi kuendelea na sisi kufanya kazi. Kwa hiyo utahakikisha mchanganyiko wako unauchanganya vizuri, yani unauchanganya vizuri, usiwe na haraka, changanya vizuri mpaka uhakikishe unga wote, unga ule wote umeisha. Na kama kwa kuwa kuna vibonge bonge, basi unahakikisha na vile vibonge bonge na vyenyewe vimenyonya kabisa kwenye maji maji hayo. Na unaweza ukatumia, nimesema mwiko, kama una hiyo whisk, hand whisk ukatumia, ukawa una hand mixer ukatumia, ukawa unaendelea kumixia. Kama una mwiko utaendelea kuchanganyia. Kisha unachukua baking tin yako au sufuria. Kwa hiyo kama hapa tumetumia sufuria kwa sababu naenda kutumia kwenye jiko la mkaa. Na sufuria yako utaipaka kwanza mafuta au siagi, alafu utanyunyiza unga wa ngano ili ukija kumimina mchanganyiko wako keki itakapoiva isikupe wakati mgumu kwenye kuitoa kwenye sufuria, yani ising'ang'anie kwenye sufuria. Kisha baadaye utamimina mchanganyiko wako kwenye sufuria vizuri, alafu utagonga gonga ili kuondoa hewa hewa ambayo ilikuwepo wakati ukiwa unachanganya. Kisha utaangalia, utaelekea kwenye sufuria yako ambayo ulikuwa umeshaweka jikoni kwenye jiko la mkaa kwa kama dakika 2, lakini ndani ya sufuria utaweka majivu au kama una mchanga utaweka mchanga kiasi kidogo ili uendelee kupata moto kusaidia joto liwepo kwa la kutosha wakati ukiwa umeoka. Utachukua sufuria yako ambayo ulishakoroga ule mchanganyiko wako, utaidumbukiza ndani ya hiyo sufuria ambayo imeshapata joto, kisha utaifunika na kuweka mkaa. Lakini kwenye kuweka mkaa juu ya mfuniko, hakikisha mkaa unaoweka juu ya mfuniko unakuwa mwingi kuliko ule unaobaki chini. Na chini sio kwamba unabakiza mkaa kidogo sana, mkaa unaobakiza chini unabakiza mkaa wa kiasi tu, na mkaa kwenye keki ambao unabaki chini unakuwa mwingi kidogo tofauti na kwenye mkate. Na kama hujaona labda video yetu nyingine ambayo inaonyesha namna kupika keki kwa jiko la mkaa, I mean namna kupika mkate kwa jiko la mkaa, unaweza ukabonyeza link hapo juu, inaweza kukusaidia zaidi. Keki hii utaibeki kwa dakika 40 mpaka 45, au mpaka uhakikishe wakati ukidumbukiza labda huu kisu kuangalia kama kuna unyevunyevu, unaona kisu chako kimetoka kikavu kabisa kisafi. Kwa hiyo ukishaona kimetoka kisafi, unajua keki yako iko tayari, na utadumbukiza kwenye pande zote ili kujiridhisha kwamba kila upande umeiva vizuri. Ukiangalia keki yetu iko vizuri, ina muonekano mzuri, rangi yake imekuwa nzuri, haijaungua. Rangi imekuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo ni kiwango cha mkaa ambacho unakiweka juu kisiwe na chenyewe kikubwa sana, kwa sababu kikiwa kikubwa sana lazima kitakuunguzia keki kwa haraka kabla haijaiva. Ila mkaa wa juu uwe mwingi kuliko ule wa chini. Keki yako ukiangalia inakuwa iko tayari. Kwa hiyo tafadhali saidia kushare video hii, kulike, kusubscribe, kubonyeza notification ili kila tunapoposti video mpya uweze kuwa wa kwanza kupata. Keki yetu imeiva, harufu yake ni nzuri sana. Recipe hizi kama nilivyosema jamani ni rahisi, zinapatikana katika kila nyumba, hazihitaji kifaa maalum sana, useme labda mpaka kifaa sijui cha aina gani. Keki yetu ni laini, imeiva vizuri, kavu. Yaani ni tam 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 balaa. Tafadhali na wewe unaweza ukajaribu jamani. Unaweza ukajifunza, ukajaribu nyumbani, lakini vile vile ukishajaribu, tafadhali tuachie comment jinsi ambavyo keki yako na wewe ilivyotoka. Na kama bado hujaangalia video yetu nyingine ya jinsi ya kupika mikate kwa jiko la mkaa, unaweza ukabonyeza kwenye link hapo kwenye video hapo chini kwenye screen yako ili uweze kuendelea kuiangalia. Vile vile unaweza ukasubscribe kwa kubonyeza logo yetu kwa hapo juu ili kuweza kuendelea kutupa support zaidi.